Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zari baada tu ya kufika South Africa, inasemekana kwamba ameweza kupewa mtonyo mwingi sana na Diamond kuweza kufanya mambo yake mwenyewe ambayo anayataka kufanya. As you know kwamba Diamond anaingiza pesa nyingi sana kupitia endorsement, matangazo, lakini pia kwenye YouTube, kwenye iTunes, Boomplay, hizo zote ni digital platform au music platform ambazo anauzia muziki na pia mambo mbalimbali ambayo anayafanya kupitia Wasafi na kwingineko. Sasa katika vitu ambavyo tumeweza kuvipata ni kwamba Zari ameweza kupokea mtonyo mwingi, lakini pia ameweza kununua gari ambayo kiukweli itakuwa inamsaidia katika matembezi ya hapa na pale. As you know, Zari anatumia Range Rover ambayo ni Range Sport, kwa hiyo ni gari ambayo anaitumia, lakini sasa hivi ameamua kununua gari ya chini, na hii ni gari kabisa inaonekana ni kali sana. Inasemekana kwamba ni Benz ambayo amenunua Zari, na pia hii inapatikana katika page fulani hivi amazing ambayo nimeweza kupata ubuyu huu mzima. Sasa wameweza kusema kwamba kwa timu Zari raha sana, mzigo mpya, ila Zari wewe ni noma. Sasa baada tu ya kuweza kununua ni gari aina ya Benz, ni gari aina ya Benz ambayo amenunua Zari, kwa hiyo wale mashabiki zake wameonekana kupagawa sana. Mwingine akaja akasema Mama T, you want them to go to hug a transformer, kwamba Mama Tifa anataka kufanya wale akina Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto waende kukumbatia transformer. Mwingine anasema Zari ndio maana wanakuchukia, yani they are still on ubalozi, here you are again. Mwingine anasema nyi Mama T kiboko. Afu mwingine akasema alafu kuna tokezea kinuka chupi moja anasema Zari hastahili kuwa balozi, nyambafu sana. Mwingine anasema kwamba huyu soon Kigagula ataandika hatari. Mwingine akasema tena Zari afai kabisa, lazima pesa imetoka Tanzania. Zari wewe ni noma sana. Yaani ikimaanisha kwamba pesa ambayo ameweza kununua hii gari itakuwa imetoka Tanzania. Mwingine anasema she has to show them with action that words Team Zari forever winning team, kwamba anabidi waonyeshe kwamba Team Zari ni timu ya ushindi, na hapa inaonekana kabisa kwamba Zari anataka kuwaonyesha kabisa watu kwamba yeye ni timu ya ushindi. Baada tu ya kufika South Africa ameweza kununua gari kali, na as you know kwamba Mama T anamiliki magari makali, lakini ameamua kuonyesha hili gari lingine. Mwingine anasema they don't know who they are playing with, go my star, kwamba hawajui wanacheza na nani, au sio? Nenda zangu star wangu. Anasema oyo Zari anaga makelele, anaonyesha vitendo tu. Haya, mwingine anasema Mama Pinto do your thing. Mwingine anasema litakufa jitu. Mwingine anasema kesho nitaposti baiskeli yangu mpya. Haya, mwingine anasema Real Mama T tunajivunia kuwa na wewe. Haya, mwingine akasema kwamba watajua hawajui. Haya, mwingine anasema haya, yule mwembamba kama mrija wa juisi ya kichwa chake kama helmet ya pikipiki aseme sasa kazi kutembea kwa miguu Marekani, ndio maana anakomaa ugoko, au sio? Mwingine akasema kwamba ya kukodisha watasema wakati ya Betina alipewa na kibabu na kunyang'anywa, juzi kapewa na mume wa mtu, tena yuzi siti zimechakaa. Zari anawajua kuwakalisha sana, fans in denial, Zari waue mama umebarikiwa. Kwa hiyo mambo mengi sana yameweza ku happen hapa, watu wamekuwa wakimsifia, na sio mara ya kwanza Zari kununua magari makali. Ananunua magari mengi sana, lakini sasa hili hapa linaonekana kabisa kwamba Diamond atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha Mama Tifa anapata gari kali, na inaonekana kabisa kwamba Diamond anafanya kwa upendo, na akimpenda mtu always huwa anafanya. Na tunakumbuka hata katika baadhi ya interview aliyoifanya na kusema kwamba Mama Tifa anamkubali sana na yeye ndiye anampenda, kwa hiyo inabidi wakae kimya. Sasa wengine wanasema kwamba pengine gari hii atakuwa amelipwa kutoka Dodoma.
Baada ule ubalozi inawezekana kuna kitu ambacho labda au fungu atakuwa amepewa Zari ili kuweza kufanikisha mambo yake, kwa sababu ni brand ambassador na pia balozi kama balozi ni kwamba huwa wanalipwa, lakini yeye ni balozi wa hiari na amejitolea pasipo kuhitaji chochote katika ubalozi wake huo. Kwa hiyo yeye amenunua yeye mwenyewe kama yeye, au atakuwa amenunuliwa na Diamond. Mwingine anasema twende kazini mama, mwenzetu mimi nimekosa maneno ya kuandika, au sio? Yani ni bumper to bumper. Sasa ni kwamba mwingine anasema hasidi ana sababu, ukipata wananuna, ukikosa wanacheka. Manake ukipata wananuna, ukikosa wanacheka. Kwa hiyo unapofanikiwa ndivyo inavyokuwa kwamba kuna maadui ambao hawapendi uone unafanikiwa au unapanda chati, wenyewe wanapenda siku zote ukose, na ukikosa tu wanacheka. Na hii ni kawaida kwa jamii zetu za Afrika. Watu wengi sana kuona ukifanikiwa tu wanaanza kusema kwamba wewe mchawi, au wewe ni vipi, au labda wewe ni Freemason, au labda wewe unajihusisha na vitu fulani fulani kwa ajili ya kujiingizia kipato. Lakini sasa unaonekana kabisa kwamba ukikosa wanaonekana kukucheka, kwa sababu umaskini unaumiza sana. Na tunaona kabisa Zari anawaambiaga watu na mashabiki zake kwamba inabidi wafanye kazi, wahakikishe kabisa kwamba wanaachana kabisa na mambo ambayo hayastahili. Na always amekuwa akipambana sana na wale wa maadui zake ambao wamekuwa wakimponda, lakini wengi wakisema kwamba Zari anapenda sana mitandao ya kijamii na anapenda sana kuwa maarufu. Lakini sasa ukiangalia ni kwamba Zari kununua ile gari inaonekana kabisa kwamba imeweza kuwauma baadhi ya watu ambao wanasema kabisa kwamba Zari atakuwa labda amekodisha, kutokana na jinsi ambavyo watu wengine wanazungumzaga kwamba hata lile gari ambalo amekuwa nalo ni kwamba amelikodisha. Hapana, lile gari ni la kwake kabisa na alilinunua kutokana na endorsement zake ambazo anafanya. Lakini pia Zari ni mwanamke tajiri sana. Yaani ikizungumzia wanawake ambao wenye ushawishi mkubwa sana hapa Afrika, huwezi kumwacha Zari the Boss Lady. Zari ni mwanamke wa watoto watano, lakini pia ni mwanamke ambaye kiukweli ameweza kufanya mambo makubwa sana. Na pia nikukumbushe tu kwamba Diamond wakati akiwa na Zari aliweza kupata mafanikio makubwa sana. Na nikukumbushe ni kwamba sasa hivi Zari alivyokuja Tanzania, inasemekana hata ile tuzo ya BET inaonekana kabisa kwamba Diamond anaweza akachukua, kwa sababu nguvu alionayo Mama T na timu yake umeonekana kumsupport sana Diamond. Na kumsupport huku Diamond inaonekana kabisa kwamba inawezekana kwa lolote jambo Diamond anaweza akachukua tuzo kubwa ya BET. Na nikukumbushe tu wakati Diamond akiwa na Zari aliweza kuchukua tuzo nyingi sana huko nyuma. Sasa hivi anaifukuzia tuzo ambaye hajawahi kuichukua ya BET, na ambapo atakuja kuichukua basi itakuwa ni furaha sana, kwa sababu wanajua kabisa kwamba Zari akiwa na Diamond basi wanafanya vitu vikubwa, lakini pia watu wanakuwa wanawazungumzia kwa marefu na mapana. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo Diamond anaifahamu sana akiwa na Mama T, huwa hataki kabisa kufanya mchezo, lakini pia anahakikisha kabisa kwamba anafanya yale mazuri ili watu waweze kufurahi na pia waweze kumpigia kura au kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.